مثل أحمد في الكونين نهواه من مثل أحمد
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu sallim ala imamil anbiya wal mursalin sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi akramin. Amma ba'd. Kitu utakachogundua tofauti kati ya mtu anayeyafasiri maneno ya Mungu kisawasawa na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na yule ambaye ana muradi wake tu, anaona hauwezi ukatimu mpaka amdanganyie Mungu na Mtume kwamba ndio walosema huo upuzi anaoupigania yeye, ni matokeo. Matokeo lazima yatofautiane. Tunazungumzwa habari ya watu kufa mashahidi, lakini mtu kufa shahidi sio kwenda mahala tuende ukapigane alafu uuliwe ndio ufe shahidi. Watu wanaokufa kwa kupigana ni wengi tu. Ni jivi inachokoza watu kule, inapigwa, inakufa. Lengo ndio linalopelekea matokeo. Upiganie kweli dini kikweli kweli kwa maagizo ya Mungu na Mtume kisawasawa, ndio uwe shahidi. Utunge habari zako mwenyewe na utafute visingizio ili uonekane unapigania dini, yatakayokupata yatakuwa matokeo kama yanayowapata uwezi wa kawaida mtaani, hata kama umekufa. Na natija huwa inaonekana wazi wazi kutokana na tabia na matendo ya mtu. Maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama waliokuwa wanakufa kwa sababu ya kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu, haikuishia habari tu ya watu kuamini kwamba kafa shahidi. Shahidi ana dalili. Shahidi yule mtu aliyokufa vitani akimpigania Mwenyezi Mungu ana dalili. Maiti yake ni tofauti kabisa na maiti nyingine yoyote. Mtu aliyokufa shahidi kwenye vita kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ikiwa kafa kweli akipigania vita ya Mwenyezi Mungu, anapigana vita kwa mujibu wa mafunzo ya Mwenyezi Mungu, sababu zilizoelezwa na Mwenyezi Mungu, na matokeo yake nayo huwa vile vile. Tunao taarifa sio moja, wala hakuna mtu hata mmoja utakayemweleza aseme hapana kwamba maswahaba wa Bwana Mtume waliokufa kwenye vita ya dini, basi wallahi hata baada ya miaka kadhaa ilipotokea dharura ya makaburi yao kufukuliwa, walikutwa wakiwa hai hai kabisa kabisa, mtu na ngozi na nyama tena na mwili tena, wamependeza zaidi kuliko hata alipokuwa hai. Hiyo habari sio siri, kwa maana ya kwamba mtu aliyokufia dini, aliyokufa kwenye jihadi, Mungu anauwekea heshima mwili wake tangia hata kabla hajazikwa na baada ya mazishi yake. Na ndio asli ukaona kwenye dini mtu aliyokufa jihadi, aliyokufa akipigania dini ya Mwenyezi Mungu huwa haoshi, kwa maana ni mtu ambaye yuko hai, anabadilisha tu maisha kutoka mahala pamoja kwenda kwingine basi, lakini ni yule yule. Na ishara yake, maiti ya mtu aliyopigana jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hata ukiacha hapo juu ya ardhi mwezi, wallahi haiozi, hainuki na haibadiliki. Vipi sasa nyinyi hawa wanaodai ushahidi sasa hivi kwamba wanapigana jihadi wanakufa mashahidi, maiti zao sio mwezi, sio wiki, siku moja mbili tu zinanuka kiasi cha kutapika, kiasi cha watu kutotamani kuziona. Ni ushahidi gani huo? Ni vita ya jihadi gani hiyo? Na hiyo ni ishara gani hiyo?
مثل